Kwingineko tunaarifiwa kwamba maafisa 147 wa ngazi ya juu na wengine 103 wa shirika la kulinda na kuhifadhi wanyamapori nchini wanatarajiwa kufuzu siku ya Ijumaa katika chuo cha mafunzo ya KWS cha Manyani, kaunti ya Taita Taveta. Akizungumza baada ya kukagua matayarisho ya kufuzu kwa maafisa hao, mkurugenzi mkuu wa KWS Profesa Erastus Kanga alisema maafisa hao watasaidia katika kuimarisha ulinzi na ujasusi katika mbuga na hifadhi mbalimbali za wanyamapori humu nchini.
And we were able to bring in a key resort area that we need at the end of the 5 years to have a high performance organization. To ensure we can be able to have this key resort area, we must continually recruit and capacity build the workforce that we have. And I can confidently be able to say that now over the last 2 years, we have been able to even do refresher courses to over 900 of our officers across the country.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba